Karibu kufuatana nami takriban dakika 30 au 15 au 20. Nipo katika Falme za Kiarabu. Muda si mrefu naweza kumaliza ziara yangu ambayo naifanya katika taifa hili la Kiarabu. Lakini leo ndugu zangu wamenileta katika mazingira ya bahari. Lakini kitu cha kwanza ambacho nimependa kukiona na kukizungumza ni kuona namna gani wenzetu wanatumia maarifa waliokuwa nayo kuendelea kuweka miji yao katika mazingira mazuri zaidi, lakini vile vile kupanua miji yao ili raia wao waendelee kuishi katika mazingira mazuri. Lakini hawa ndugu zetu wana vitu viwili tu, wana gesi na wana mafuta. Ukitizama mazingira yao, ukitizama barabara zao, ni lazima uamini neno alilosema Rais wa Kenya enzi hizo Daniel Arap Moi kuwa Waafrika wanalaani. Huwezi kupinga hilo kama utatizama mazingira ya Afrika na utatizama mazingira ya nje ya Afrika. Kama watu wanaweza kuweka mazingira ya raia wao kuwa bora zaidi na wakiwa wana vitu viwili tu, inashindwaje nchi yenye mito mingi, yenye bahari, yenye wanyama, yenye mafuta, yenye gesi, unashindwaje kuamini kama elimu za Afrika zimebinafsishwa? Ni lazima ulikubali hilo, na hatusemi hilo kwa niaba ya kuwatukuza Waarabu au kuona ni bora zaidi, lakini tunasema ili kuwakumbusha Waafrika wenzetu wana kila sababu ya kutafakari upya, wana kila sababu ya kuwa na mtazamo mpya ili waweze kuleta mapinduzi ya kiuchumi, lakini mapinduzi ya kiafya katika bara la Afrika. TR Msigwa ni mtu ambaye mtazamo wake, lakini amesaidia barani Afrika na sio Tanzania peke yake. Ukienda Malawi, TR Msigwa ni maarufu. Ukienda Mozambiki, TR Msigwa ni maarufu. Ukienda Zambia, TR Msigwa ni maarufu. Botswana, Zimbabwe, South Africa. Ni kwa sababu ya kuleta mapinduzi ya kifikra na kuona inawezekana na kuhamasisha vijana wenzetu wasikate tamaa, inawezekana. Kinachohitajika ni uvumilivu, umakini na kujua ulipotoka, wapi ulipo, wapi unaelekea. Ndio jambo zuri zaidi. Ni dawa ndogo tu ambayo ndugu yangu wakati ananileta bichi huku ananiambia alimpa ndugu yake kidogo, ikamsaidia katika upande wa sukari, ile kwenda kwenda chooni imekata. Maana yake imerejesha uhai wa kongosho na kufanya mwili wake kuwa bora zaidi. Hicho ni kiwango kidogo, sio dozi nzima. Tunataka kupanua wigo katika masuala ya nguvu ya kifamilia, mtu awe bora zaidi na kuleta mapinduzi katika mataifa haya, ili watu wasitumie dawa zinazotoka China, ili watumie dawa inayotoka Afrika, kwa kuwa ni bora zaidi na inamfanya mtu kusafiri moja kwa moja anapoingia katika safari, ili aweze kuendelea, isiishie mwanzo wa safari, hatima yake safari yake iwe ni bora zaidi na afurahie jambo hilo. Mimi nimesema na niseme tena, nimekuja kwa muda mfupi. Watu wengi wameniomba kufungua ofisi katika mataifa haya. Najua uwezo wangu wa nguvu ya kifikra, najua uwezo wangu wa taaluma. Ni ngumu zaidi mimi kuishi katika falme hizi, lakini nalifikiria hilo, namna gani tunaweza tukafungua ofisi tukafata taratibu zote za mamlaka husika, na hatimaye Waarabu wa Afrika wanaotoka kila kona wanakuja katika nchi hii kwa niaba za kibiashara, lakini wakipita kwenye YouTube na wakipita kwenye mitandao ya kijamii wanaona namna gani watu wanaimarika, namna gani tunaweza tukasafisha figo na kwa muda wa siku 3 sumu ikatoka kwenye 1000 ikaja kwenye 500 na hatimaye sumu yote ile ikaondoka na mtu akabaki salama. Tunaonesha namna gani asili yetu inavyoweza ikawa na mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kwa sababu tizama Tanzania, kusafisha figo ni 240,000 takriban, wakati mwingine 230,000. Sisi tunatoa sumu ikiwa kwenye 1500 mpaka kuwa zero kwa shilingi 380,000. Uone tofauti ya fikra ya kimagharibi tofauti na fikra ya isiyokuwa ya kimagharibi. Unapoingia katika mfumo wa kibiashara lazima uingie kwenye mapambano.
Kwa hiyo tumefanya vizuri Tanzania. Kile tulichokifanya Tanzania kimepeleka taarifa duniani. Leo TR Msigwa ni maarufu sana duniani kutokana na watu wanavyoendelea kunitafuta, na pale Magomeni ambapo tunatarajia kujenga hospitali ya kisasa hatujaweka bango lolote, lakini toka ingia ni kila siku. Maana yake watu wanatafuta kilicho bora, kwa sababu bora kinajiuza, kibaya kinajitembeza, chambo cha Waswahili wanavyosema maneno yao hayo. Tumeyachukua ili kuelekeza au kuendelea kujazia haya ninayoongea. Nukta yangu ina mambo mawili muhimu. Nukta ya kwanza ni kuwataka Waafrika wenzangu waliokuwa katika bara la Afrika wanaweza kutumia mali asili yao ili kuleta mapinduzi ya kiuchumi, lakini wanaweza kutumia mali asili yao kuleta ubora wa afya. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema maadui ni watatu. Moja ya maadui hao ni maradhi. Maradhi yanahitaji kiwango kizuri cha pesa, yanahitaji mambo mengi. Kwa hiyo kutumia 4A9 imekuwa ni msaada kuimarisha afya za Watanzania waliokuwa katika bara la Afrika, kwa sababu TR Msigwa akizungumza, Malawi inasikia, Zambia inasikia, Botswana inasikia, South Africa inasikia. South Africa walianza kuniwekea ugumu wa kuingiza dawa kwao, lakini hatimaye mlango huo wamefungua. Sasa hivi dawa inaingia South Africa na soko kila siku linazidi kuwa pana zaidi. Tunachotaka ni kuwa na watu madhubuti wenye kujitambua na wenye kufanya kazi kwa maarifa, ili tuweze kufikia katika lengo letu. Lengo letu ni kuhakikisha taaluma yetu inakuwa ni msaada, sio Afrika tu na nje ya Afrika. Kama ninavyoongoza Ujerumani nikiwa Tanzania, navyoongoza Uingereza nikiwa Tanzania, navyoongoza Marekani nikiwa Tanzania. Wanaotumia sasa si wa Afrika waliokuwa Marekani na waliokuwa Marekani wenyewe, kwa maana raia wa taifa lile wameanza kuizungumza 4A9 na wameanza kutumia 4A9. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza, tunaweza kubadilisha afya zetu, tunaweza kubadilisha uchumi wetu kupitia mali asili yetu. Hii ni nukta ya kwanza nimependa kuiongea nikiwa katika mataifa haya ya Ghuba. Jua ni kali sana, lakini mazingira ni rafiki, yanatia moyo. Lakini nukta ya pili ni kuwaomba Waafrika tubadilishe mtazamo. Elimu unaweza ukawa na elimu bora, lakini isiwe na faida na wewe. Maana yake ni bora ya mjinga kuliko wewe. Tuna wasomi wengi, tuna mainjinia wengi, tuna maprofesa wengi, lakini mazingira yetu ya Afrika yanatia fedheha. Najiuliza maswali mengi ninapotembea katika miji hii, nashangaa sana nikiona wenzetu wanawezaje kuishi vizuri, kutengeneza mazingira yao vizuri, na wana vitu vichache tu, ni utalii, gesi na mafuta, lakini miji yao inapendeza. Unakaa katika mji unaona mji msafi, mji mzuri, mji unaendelea kupanuka, bahari wanazidi kuizamisha, wanafanya kuwa mji unaokuja mpya. Lakini tumeshindwa kupanga miji yetu, tupo tu kazi, fitina, majungu yasiyokuwa na kichwa wala miguu yanaifanya Afrika kuendelea kudumaa pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hili ni jambo linasikitisha sana na linafedhehesha sana, na watu hawataki kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli ndio kwanza unaleta uadui, ndio kwanza unaleta fitna pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Ni bora ukafanya unachojua na ukajua unachokifanya. Hii ni nukta yangu ya pili katika mazungumzo ya leo katika sehemu hii ambayo nipo, nimekuja katika mapumziko mafupi ya kuangalia mazingira na sehemu. Na TR Msigwa nchi yote anakwenda hufanya uchunguzi makini kwa kila eneo ili kujua vizuri, hata pale nitakaposhawishika kuona namna gani naweza nikafanya kazi maeneo hayo, ila kila kitu kiende vizuri zaidi. Hiyo ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta yangu ya mwisho ya kumaliza dakika 10 au 30 nitakazoweza kuzungumza leo, kwenye ukurasa wangu wa Facebook nimepeleka vipimo viwili. Kipimo cha kwanza kinaonyesha mtu huyu ni positive, lakini kipimo cha pili kinaonyesha mtu huyu ni negative. Mtu huyu kanitumia kwa njia ya WhatsApp. Nilisema na niseme tena, ujanja au uongo hauna faida yoyote. Sema uongo, lakini itafikia sehemu itafika mwisho.
Ukiwa mkweli, ukweli hauna mwisho. Leo kipimo cha kwanza ambacho sikikubali kimeonyesha mtu huyu ni positive, lakini kipimo cha pili ambayo ni Ungold imeonyesha mtu huyu ni negative. Ananiuliza TR Msigwa, nishike lipi? Chunguza kipimo. Kipimo cha kwanza kinaonyesha infection yoyote kwenye damu. Unapokuwa na infection yoyote kwenye damu, ukipima kwenye vipimo ambavyo sio makini, utagundulika kwa wewe ni positive. Utajiingiza kwenye mawazo, utajiingiza kwenye pressure isiyokuwa na msingi, inaweza ikakukosesha amani, inaweza ikakufanya mahusiano na mwenza wako yawe hayapo. Lakini kwa sababu hatutaki kufikiri, kwa sababu ni wavivu wa kufikiri, kwa sababu tunapenda rahisi kutumia vipimo feki, vipimo visiokuwa na maana, kwa sababu ya misaada tu. Kazi yetu ni kuja kuvaa suti, kuja kuomba, kazi yetu kuja kukopa. Hatuna maarifa zaidi ya hayo. Tuna maarifa ya kukopa, tuna maarifa ya kuomba. Ili nitalisema hata kama sio kila ukweli unasemwa. Haidhiwiliki wazi kuona viongozi wengi wa bara la Afrika wanapanda kuja kuomba, kuja kukopa, kuingia mikataba ya hovyo, na ukiwaambia ukweli wewe ndio adui, kwa sababu unawaambia ukweli. Wanapenda mtu anawapigia makofi, wanapenda mtu anawasifu pasipokuwa na maana yoyote ile. Lakini tukijitambua, tukachukua hatua madhubuti, kuna kila sababu ya Afrika kuwa bora zaidi ya nchi hizi ambazo leo vijana wengi kutoka Burundi, vijana wengi kutoka Tanzania, vijana kutoka Kongo, kutoka Kenya, kutoka Afrika Mashariki wanakuja kutafuta maisha, kwa sababu kwao sio maisha rafiki, kwao mazingira sio. Leo watu wanatafutia watu kazi za ndani. Ukisoma kitabu cha Kwaheri Uhuru, Kwaheri Ukoloni, bado tuna changamoto hiyo. Maanake unawachukua watu wanakuja kufanya kazi za ndani, bado tuko katika utumwa ule ule. Ili tutoke katika utumwa ni kuboresha maisha yetu ya Afrika, kwa sababu mali asili zipo, ili Mwafrika afanye kazi katika nchi yake akiwa bora, akiwa vizuri na akipata kipato kizuri. Hana haja ya kupanda ndege takriban masaa 8 6, anakuja kuhangaika katika mataifa haya au kutafuta riziki katika mataifa haya. Lakini lazima unielewe, sikatazi mtu kwenda nchi nyingine kutafuta. Mi sijaona asilimia 30 ya raia watoto wa Kimanga wanakwenda kufanya kazi Tanzania, wanakwenda kutafuta maisha Tanzania. Sijaona. Naona asilimia kubwa ya vijana wa Kitanzania, wa Kenya, Waganda wanakuja kutafuta maisha katika mataifa haya. Ni kwa nini kuna mabadiliko hayo? Maana yake elimu zetu hazina tija na hazina maana yoyote ile. Ndio maana ndugu zetu wanahama, wanakuja kutafuta maisha mazuri, na mtu anaweza kakaa huku akawa hana la maana yoyote tu, anafanya mambo ya hovyo na anaona aibu kurudi Afrika kwa sababu muda mwingi ameupoteza huku na hana chochote, anachopata ni hela ya kula tu. Anafanya kazi muda mrefu, lakini ana kipato ni kidogo, sio rafiki. Kwa lazima tubadilishe mtazamo ili tuijenge Afrika na tuishi vizuri, ili tuendelee na tuone, tufurahie maisha yetu ya Afrika. Ndio maana nasema unaweza ukawa ni bingwa wa uchumi, lakini kama ndugu zako au kama mazingira ya nchi yako sio mazuri ya kiuchumi, maana yake elimu yako haina tija yoyote na haina maana yoyote. Kama ni bingwa wa uchumi, ndugu zako wananufaika kutokana na taaluma yako ya uchumi, maana yake elimu yako ina tija katika jamii husika. Wakati mwingine tutazungumza mangine. Namshukuru Mungu kwa kupata fursa ya kuongea maneno machache katika kipindi hichi, na klipu zangu zinakwenda TikTok, klipu zangu zinakwenda YouTube, zinakwenda Facebook, mitandao yote ya kijamii, kwa sababu watu wengi wanamfuatilia TR Msigwa. Nimeona klipu moja jana, takriban ina watu 100,000 na kitu. Inatia moyo na inatia faraja, na tunaona vijana wanavyoendelea kuenjoy katika bahari yao, na ni jambo zuri. Lakini tumia 0752 819047 au tumia 0713646691. Kuishi bila mistari miwili tumeweza kuwasaidia watu wenye sukari, kuwasaidia watu wenye kansa, kuwasaidia watu wenye changamoto za moyo. Tunahakikisha kwa uwezo wa Mungu tutakuwa na jengo zuri barani Afrika lenye uwezo wa kutengeneza na kuhudumia watu wengi. Naamini Madhalimu muda si mrefu tutawashinda na tutabaki salama, na hatimaye dhamira tutaifikisha vizuri. Kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu mbele na kuwa makini na kufanya unachojua na kujua unachofanya ni kitu gani. Nikushukuru sana kwa kunifuatilia, nikushukuru kwa kuniombea. Tukutane kesho wakati mwingine, tukipata fursa tutazungumza mengine. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.